Endelea. Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Mheshimiwa Raphael Japhary Michael, mbunge wa Moshi Mjini, sasa aulize swali lake.
Viwanda vingi vya Moshi vilivyobinafsishwa havifanyi kazi, badala yake vimegeuzwa kuwa maghala ya kuhifadhia bidhaa. Je, kwa nini serikali isivikabidhi viwanda hivyo kwa kampuni nyingine zenye uwezo wa kuviendesha na hivyo kukuza ajira?
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Raphael Michael, mbunge wa Moshi Mjini, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara kwa kushirikiana na Ofisi ya Msajili wa Hazina inaendelea na zoezi la kufanya ufuatiliaji na tathmini katika viwanda na mashirika ya umma yaliyobinafsishwa ili kubaini kama masharti ya vipengele vya mikataba ya mauzo iliyoingiwa kati ya serikali na wawekezaji yametekelezwa ili kuchukua hatua stahiki. Katika utekelezaji wa zoezi hilo, pamoja na mambo mengine, mikataba yote ya mauzo inapitiwa na endapo itagunduliwa kuwa masharti ya mikataba husika yamekiukwa, hatua za kisheria zitachukuliwa ikiwemo serikali kuvirejesha viwanda hivyo. Pia wawekezaji mahiri wenye nia ya kuwekeza nchini watatafutwa. Vile vile viwanda ambavyo vitaonekana wamiliki wana nia na uwezo wa kuvifufua, makubaliano mapya yatafikiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, wafanyakazi wote katika viwanda vilivyotajwa walilipwa stahiki zao. Hata hivyo, baada ya malipo hayo kutolewa, wafanyakazi waliendelea kudai zaidi madai yanayotokana na mikataba ya hiari. Serikali ilishatolea ufafanuzi swala hili kuwa madai yanayotokana na mikataba wa hiari yanapaswa kulipwa kutokana na hali ya uzalishaji wa kiwanda au kampuni, kwani yanalenga kugawana ziada ambayo kiwanda kama cha magunia Tanzania Bag Corporate akikuwa nayo wakati kile kiwanda cha Kilimanjaro Timber Utilization kiliuzwa kwa ufilisi. Aidha, wakati zoezi la ubinafsishaji linatekelezwa, kiwanda cha magunia cha Moshi kilikuwa na malimbikizo ya mishahara ya wafanyakazi wake kwa zaidi ya miezi 18, hivyo hakikuwa na hata na uwezo wa kulipa malipo ya kisheria, hivyo madai ya nyongeza hayakuwa na msingi. Serikali haiwajibiki kulipa mafao yoyote kwa wafanyakazi waliokuwa katika viwanda vya magunia na Kilimanjaro Timber Utilization.
Mheshimiwa Raphael Japhary Michael, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa majibu ya namna hiyo kuhusu viwanda vya Moshi yamekuwa yakitolewa mara kwa mara katika bunge lako tukufu bila utekelezaji, na kwa kuwa ilikuwa ni mojawapo ya ahadi ya Mheshimiwa Rais kwamba kwa muda mfupi sana viwanda vile vingetwaliwa kwa waliovitumia bila utaratibu, je, serikali haioni sasa ni wakati wa kutoa muda halisi kwa maana ya time frame ya lini viwanda hivyo vitatwaliwa kwa watu ambao wameshindwa kuifanyia kazi kama katika malengo halisi yaliyokuwa yametarajiwa? Lakini swala la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa majibu ya serikali hayaakisi ukweli ulivyo kuhusu wafanyakazi, kwa sababu madai yao ni ya msingi na fedha wanazodai sio za mikataba ya hiari, na wamekuwa wakidai fedha hizo tangu mwaka 98, na kwa kuwa serikali haijataka kuwa karibu nao, je, ni lini sasa serikali itakuwa tayari kwanza kufuatilia ukweli wa madai hayo na kuwa karibu na hao wafanyakazi ili waweze kutoa ufafanuzi unaoridhisha wafanyakazi hao kuondoa manung'uniko yao?
Naomba ulize swali tafadhali.
Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Raphael Michael kama ifuatavyo. Nianze na B. Swala la maslahi ya wafanyakazi ni lako wewe, ni langu mimi. Wewe kama mwakilishi wao na mimi kama kiongozi wa serikali. Mimi na wewe tuwasiliane, tutakwenda wote mpaka Moshi, tuwaone hao watu, tuzungumze nao, tutakwenda kwa msajili wa hazina, tutaweza kujua mbichi na mbivu. Swali A. Mheshimiwa Rais amezungumza bayana na mimi nimekuwa nikizungumza mara nyingi kuhusu viwanda ambavyo havifanyi kazi. Jambo moja ambalo tunapaswa kulielewa, kuna swala la kisheria kuhusu hivi viwanda vilivyobinafsishwa.
Kwa hiyo tunajitahidi kufuata hizo sheria kusudi tuvitwae kisheria, kusiwepo migongano. Nia yetu ni kuona hivyo viwanda vinafanya kazi haraka sana, hatutaki kwenda mahakamani. Kwa hiyo viwanda hivyo vitatwaliwa. Pamoja na jitihada za kuvitwaa, tunawafata wale watu ni Watanzania wenzetu, tunawauliza kitu gani kilichowasibu. Sababu nyingine zina mantiki, na kuna baadhi ya viwanda vimeshaleta proposal namna gani vitaweza kufufuliwa, na tumewapa wataalamu wetu, wataalamu wa TIRDO, wataalamu wa wizara yangu wawasaidie au waliovichukua, hasa wale Watanzania wazawa, tuweze kuona wanatoa bidhaa tuliyotegemea. Na mojawapo ya sababu ni kwamba soko tulilokuwemo lilikuwa linaleta bidhaa ambayo ilikuwa inafanya viwanda vyetu nchini visiwe competitive. Hiyo swala ni historia. Mheshimiwa Rais na Waziri wa Fedha wamelisuluhisha, bidhaa zinaingia kwa kulipa kodi na bidhaa standard. Kwa hiyo viwanda vya Watanzania waliopewa vitafanya kazi, na hiyo ni kazi yangu, tuishughulikie. Mnisaidie waheshimiwa wabunge.
Mheshimiwa Almasi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana pia kuniruhusu na mimi niulize swali la pili la nyongeza. Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara amejibu majibu mazuri sana kwa jumla, lakini ningependa na mimi kujua kwamba suala la viwanda lala vilivyobinafsishwa limekikumba kiwanda chetu cha nyuzi cha Tabora. Ningependa Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri aniambie ana mkakati gani hasa hasa wa kiwanda cha nyuzi Tabora ambacho kilikuwa kinasaidia wakulima wote wa pamba katika kanda ya Ziwa Magharibi. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Almasi kama ifuatavyo. Kiwanda cha nyuzi Tabora, mmiliki wa kiwanda hicho ameisha itika wito kwa msajili wa hazina. Madai yake yeye anasema nyuzi zake hazina soko. Kwa hiyo tunashirikiana naye ili tuweze kupata soko la nyuzi zake, lakini tuweze kuona kiwanda kile kinafanya kazi. Nyuzi zake zilikuwa zinakosa soko. Mtu anakuambia kiwanda hiki nyuzi hazina soko, na hayo niliyoeleza, bidhaa kutoka nje ndio mojawapo ya mambo yakiwa yanatuumiza. Kwa hiyo tuko naye bega kwa bega, wataalamu wanafanyia kazi, na nitakuja kuleta mrejesho kwa watu wa Tabora kusudi kiwanda chenu kiweze kufanya kazi vizuri.